Kuna watu wanakereka, lakini huu ndio ukweli. Moja sifa zinazostahili kupewa Mwenyezi Mungu kwa mapenzi makubwa kutuamsha nasi salama tukiwa na afya njema. Wako watu kama sisi saizi wanahitaji kukutana katika maeneo kama haya kuzungumza, wana nafasi kubwa na uwezo mkubwa, lakini Mungu anawaambia la hasha, nyinyi wakati wenu bado. Wako watu saizi ukiwaambia bilioni 1 ya kwako, tembea sekunde 2 ukaichukua iwe mali yako kaenda kuishi vizuri, wanashindwa. Lakini Mungu kwa mapenzi yake, bila kumwandikia barua, kwa mapenzi yake juu ya Kisugu na watu wengine, tumeamka salama, basi tuseme alhamdulillah.
Tarehe 31 tunaelekea mwezi wa kwanza ambapo dirisha dogo la usajili linaenda kufunguliwa rasmi, lakini tumeanza kushuhudia maboresho mbalimbali kwenye kikosi. Kwanza tuanze na hapa, tayari kocha mkuu Steven Barker ameshatua na tayari ameanza mazoezi na kikosi cha Simba.
Ni jambo jema, ni jambo linaleta faraja kwa Simba kuona namna ambavyo technical bench limeanza kazi yake, na watu wa mpira tunapata faraja zaidi kuona namna ambavyo amekuja na timu yake ambayo iliyokamilika. Nikisema timu, maana yake kwamba technical bench lina timu pia. Kuna timu ya wachezaji na kuna timu ya technical bench. Na dalili njema zinaonekana mapema. Siku zote ukiona kwenye timu mwalimu anaajiriwa, anakuja yeye na begi lake kushoto, kuna rafiki yake anakuja naye, amini hapa hakuna kitu. Lakini ukimwona mwalimu anakuja na timu iliyokamilika ambayo inakubaliana na system ya football namna ambavyo ilivyo, basi watu wa mpira wanapata faraja. Leo ukizungumzia mwalimu Barker, Steve Barker kutua Simba Sports, mimi kuna kamtego nilikiweka Katega, ukiachilia ubora na CV zake alikotokea, lakini nilikuwa naamini kwamba Simba anakujaje. Na ndio maana nimekuwa kimya muda mrefu, wadau wanasema Kisugu mbona uongei?
Mbona uongei?
Nilikuwa namtega Steve Barker, kweli ni kocha ambaye anayetosha kuja kuifundisha Simba? Lazima niwaambie wana Simba, Steve Barker anatosha.
Umejiridhisha na nini Kisugu?
Moja, kabla ya CV zake, angalia namna ambavyo alivyoandaa timu yake kuja kuitumikia Simba Sports. Unapozungumzia Steven Barker unakwenda kuzungumzia kocha mkuu. Amekuja na mkocha msaidizi, amekuja na fitness coach, amekuja na coach goalkeeping, amekuja na video analysis.
Msaidizi. Analyze.
Hii ndio system ya timu kubwa zinavyokuwa, mwalimu mkubwa alivyokuwa. Mimi marehemu babu yangu Suleiman Mikoi alikuwa akisafiri huwa anapenda yeye kukaa nyuma, bibi kumweka mbele, alafu wajukuu tunakaa katikati, timu inakuwa imefanyaje? Imekamilika.
Kamilika. Kwa Steven Barker amekuja full
Steven Barker namna ambavyo alivyokuja full na namna alivyofanya mazoezi yake jana, watu wengi wanalaumu Kisugu unapenda kutoa matumaini. Ndio sifa ya mwanadamu mwenye akili timamu, lazima uishi kwa nini?
kwa matumaini.
Kwa matumaini. Tunaamini kwa namna ambavyo Steve Barker alivyokuja kule alikotokea, namna ambavyo alivyofanya na ujaji wa Simba, namna ambavyo alivyokuja kwenye timu yake. Wallahi na hapa mbele ya vyombo vya habari leo tarehe 31 Simba anakwenda kufanikiwa ligi ya NBC, Simba anakwenda kufanikiwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika inawezekana.
Inawezekana. Lakini moja, ili afanikiwe Steven Barker anahitaji support kutoka kwetu sisi mashabiki, sisi wanachama, sisi wapenzi, sisi watu wa mpira. Ili mwalimu aweze kufanya vizuri, maana yake lazima apate support kutoka wapi? Chini. Niseme lugha moja tata, lakini leo nitaisema.
Lugha gani ya Kisugu?
Simba miaka miwili mitatu tuna vita kubwa yenyewe kwa wenyewe.
Vita ya wenyewe ukiwa na maana gani?
Kwa wenyewe. Kuna watu walishika silaha mkononi kwenda kupiga wenzi wao ili kuamini kwamba wenzi wao hawaendi kufanikiwa. Simba si ya mtu, Simba ni taasisi.
Tunaenda na hilo. Simba sio ya
Simba ikiharibikiwa haribikiwi mtu. Taasisi ya Simba inakwenda kufanyaje? Kuharibikiwa. Kila mwana Simba anayeamini anakaa na kuomba vibaya Simba isifanikiwe, aweke silaha chini, amwambie Mwenyezi Mungu tunahitaji mwaka huu kuiona Simba inafanikiwa. Wazee wetu hawa waliunga slogan wakasema Simba nguvu moja, walikuwa na maana kubwa. Maana yangu ili Steven Barker afanikiwe na jopo lake la technical bench, wana Simba tuweke silaha chini, tuisupport team.
mwe kitu kimoja. Wale majasusi wote wakae kando.
Jana baada ya kula ugali wangu usiku na moja mama watoto Salma Saidi Nyakazenga, ndio mke wangu
Salma.
Saidi Nyakazenga, huwa ana kawaida kujua leo nimfurahishe mume wangu nini yale. Basi alinipikia mabamia akachanganya nyanya chungu, alafu akanitengenezea dona na nguru wa kuchoma. Lakini wakati dona ile inashuka na mabamia, nikachukua klipu nikaangalia namna ambavyo Steven Barker anavyofanya mazoezi na vijana. Wallahi nimeiona fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mapema sana Kisugu. Hayo ni Mazoezi tu.
Nyeupe. Alafu nikacheka sana. Nyakazenga akanambia kwenye simu message gani imeingia mpaka icheke. Nikamwambia mke wangu usipate tabu, angalia Steven Barker. Akaambia nani? Nikamwambia huyu kocha mpya wa Simba na jopo lake.
Balaa limeonekana mazoezini.
Kuna ngoma moja alichukua ikakontrol akaiweka hapa chini, akaikanyaga afu akawa anatingisha mguu, akawa ananikumbusha mtu mmoja kutoka Nigeria anaitwa JJ Okocha.
JJ?
Okocha.
Umeenda mbali sana Kisugu.
Sio mbali, nimefananisha kitu ambacho alichofanya Steven Barker mazoezini ndio kitu ambacho alikuwa anafanya JJ Okocha. Kafanya mambo duniani wachezaji wawili tu wamefanya. Ukimwacha Okocha Zidane, watatu Barker, kocha wa Simba.
Ukiachana wawili, hebu rudia vizuri hapo. Turudishe vizuri.
Hajawahi kufanya Ronaldinho, hajawahi kufanya yule ndugu yangu Alan Shearer, wala hajawahi kufanya ndugu yangu nani yule Muholanzi nilikuwa nampenda sana mimi.
Wamefanya wawili tu.
Zinedine Zidane amefanya JJ Okocha. Jana nusu la ndoa yangu ivunjike, mtoto akajua kuna message ikaingia mule. Imenifurahisha, lakini nikamuonyesha vitu vya Steve Barker. Niwaombe sana wana Simba, tuweke silaha chini, tuipambanie taasisi ya Simba. Na mimi naamini Simba wakikubaliana kuipambania taasisi yao, wakaweka silaha chini, hakuna klabu yoyote katika bara la Afrika itakayotusumbua. Haipo.
Kikubwa ni ile nguvu moja.
2023, nisikilize. Hapa kuna historia watu hawaijui.
Tupe historia Kisugu.
Simba anakwenda kumfunga Zamalek ya Misri 23, wakati huo kocha Sianga. Watu wote walikuwa wanajua sio kocha Sianga. Kwenye makaratasi alikuwa anaonekana Sianga, lakini kwenye uasilia kulikuwa mtu mmoja anaitwa Twalibu Hilali. Nani anakataa? Nani anakataa? Lakini akina Twalibu Hilali na akina Sianga walikwenda kufanikiwa kwa sababu Simba lilikuwa moja, tukasema tunakwenda kumfunga Zamalek ya Misri. Hiyo anakufa kwao. Simba wakikubaliana
Kisugu unapigania umoja tu.
katika surati al-Fatiha pale Mwenyezi Mungu anasema shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje? Iliyonyoka. Sikilize. Mkifuatana kwenye kamba iliyonyoka, kwa maana mkishikamana hamwezi kufanyaje? Kufeli. Lakini maneno hayo sio Muhammad tukaongea. Yesu kaongea, anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli. Huwezi kwenda kwa Baba, maana yake lazima muwe na umoja upite katika njia iliyofanyaje? Iliyonyoka.
Iliyonyooka.
Simba lazima turudi kwenye slogan ya nguvu moja, tuwe mabingwa katika bara la Afrika.
Hicho ndo kilio kikubwa cha Simba.
Yes.
Mikoa hii tukija hapa tumeshuhudia tayari, umesema hapo kocha mkuu amekuja na benchi zima la ufundi, mambo mapya kabisa. Pia anakuja video analyst yuko pale, amekuja na kocha magolikipa, lakini bado tunaelekea dirisha dogo ambapo kwa taarifa iliyopo kombe ama michuano ya Kombe la Mapinduzi anaenda kuitumia zaidi kuweza kuona ni wapi panavuja Simba ili aweze kurekebisha. Ni wasaa mzuri amekuja Steve Barker kipindi hapa tunajua kuna mapumziko kidogo.
Salome, nikueleze jambo moja dogo. Steven Barker mpaka anafika Tanzania anaijua vizuri Simba na amefanya analysis kubwa kwenye ligi ya NBC. Anajua wapinzani wa Simba wote namna ambavyo walivyo. Siamini kama mashindano ya Mapinduzi inaweza kuwa kipimo kwake kwenda kuitengeneza Simba, siamini. Lakini shida yako kubwa Salome, najua ulikojifichia, funguka. Swala la usajili Simba tumwachie Steven Barker, yeye ndo mwenye maamuzi ya kujua nani atoke, nani aingie. Sio, unaelewa vizuri? Na hivi sasa niwaambie waandishi wa habari, Simba watanisamehe. Kabla mashindano ya Mapinduzi, kabla Steven Barker hajafika, tayari Steven Barker ameshatoa mikakati yake mikubwa kwenye Simba, nini kifanyike, nani atoke, nani aingie.
Nani ingie? Kwa kazi ishakamilika.
Imekamilika na naamini, na niwaambie watu wa Simba wasio na wasiwasi, maboresho kwenye Simba yapo. Yapo.
Maboresho kwenye Simba yapo.
Tunakwenda kufanya maboresho ya faida. Najua kuna watu wataumia au kuna watu tutaumia kwa sababu kuna vipenzi vyetu vitapumzika. Hii siri hata kunipa milioni sisemi Salome, usidanganye kuuliza swali.
Vipenzi vyenu vinapumzika. Unazungumzia kina nani hao?
Wapo vipenzi vyetu ambaye tukilala tukiamka ndani ya mioyo yetu tunafanyaje? Kumbuka. Lakini Steven Barker atakuwa anasema bwana wewe sikiliza kidogo tupishe ili Simba akacheze fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika.
Tuwe wavumilivu. Tuwe
Wavumilivu.
Ukija kwenye hili swala la maboresho, eneo ambalo linawasumbua sasa hivi Simba ni eneo la goalkeeping ambao tunashuhudia magolikipa wenu nambari 1 na nambari 2 sasa hivi wote wana majeruhi. Hii Kisugu unaizungumziaje? Na wanatajwa golikipa kama Yona Amos kutoka Pamba Jiji kwamba anahusishwa kujiunga na Simba ili kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Kwanza ili swali nikiulizwa naumia sana. Kuna namna ambavyo goalkeeping zetu wote ambao tunategemea wamepata majeraha. Lakini lazima tukubali hii hali kwa sababu hata kimani kuna jambo nasema khairi min Allah, shari min Allah. Kila jambo Mwenyezi Mungu analisimamia, leo la khairi na leo la shari.
Lile la shari.
Na leo hii ukisema hivi watu wengi wanashangaa. Kabla sijarudi swali, sijajibu swali lako, nitolee mfano tu. Ikatokea bahati mbaya ukachapuka, Mungu anahusika, kuna mtu anamtuma anaenda kaandike dhambi zake yule. Hakuachi. Kwa hiyo goalkeeper wetu tunajua goalkeeper namba 1 Kamara anaumwa, ana injury. Kwa bahati mbaya goalkeeper namba 2 tunayemtegemea Yakub naye anaumwa.
Yakub
Jana nilikuwa nafanya research kupata mawasiliano kutoka kwa Morocco. Bahati nzuri nikaongea na watu wa karibu wakanithibitishia inawezekana wiki 2 mpaka 3 Ayubu akawa nje ya nini. Mashabiki wanajua, technical bench linajua, management inajua. Tuache Steven Barker afanye kazi yake.
fanya kazi yake.
Ninachokiamini kwanza, magolikipa tuliokuwa nao kwangu ni bora, na ndio maana wakasajiliwa Simba kwa ubora wao. Steven Barker naamini kwamba ataendelea kuwa nao, akiamini kwamba kuna na sababu ya kuongeza watu wengine, atafanyaje? Wataongeza. Na ndio maana nilisema tuwe wavumilivu, tuwe na subira, inawezekana. Tunaowapenda wakatupisha.
Wakawapisha. Kisugu, ukizungumzia hivi kwenye hii dirisha dogo la usajili, kama mmedhamiria kufanya ubaya yote kuboresha kikosi chenu, lakini kwa upande wa watani zenu pia na wenyewe wanataka kufanya ubaya. Umekutana majina ya kina Musa Balla Conte, Celestine Ecua, mengi, takribani wachezaji 4 wa kimataifa ambao walisajiliwa dirisha kubwa la usajili, wote panga linawapitia. Wengine wanapelekwa pale Singida Black Stars na wao Young Africans wanachukua wachezaji kutoka pale Singida.
Kwanza siamini kuna timu inaitwa Singida kwenye ligi NBC.
Uamini kuna timu?
Inaitwa Singida kwenye ligi NBC.
Kuna timu inaitwa Singida Black Stars.
Ninachokiamini mimi, kuna Dar es Salaam Young Africans A na kuna Yanga B ambayo nyinyi ndio mnaita Singida Black Star. Sports Point anajua mdogo wangu hiyo.
Ukiwa una maana gani?
Hataki kusema tu.
Ukiwa una maana gani hapo? Umenichanganya.
Wale Singida Black Star lile jina la utani, lakini jina lao halisi ni Yanga B, na ndio maana Yanga wana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo Singida Black Star. Na leo mimi nilitegemea waandishi wa habari mtasimama kwenye msimamo. Nimeamini kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mmoja katika watu wanaochangia football ya nchi kutokwenda, waandishi wa habari Salome, lakini haumo katika hao.
Ukiwa na uko sawa.
Sikiliza wewe Salome. Leo mimi nakutumeni na kupeni homework juu ya wale wachezaji wawili. Nyinyi mnasema na wote wachezaji wale umewataja wanaonekana ni wachezaji wa kimataifa, ndivyo sivyo? Nendeni mkafanye research, kuna wachezaji wamesajiliwa kama Mtanzania mule. Wewe unajua?
Wamesajiliwa
Kama Mtanzania.
akiwa na uraia wa Tanzania au ni nini?
Nendeni mkafanye kazi, alafu nisema nawapa homework. Msinichokoze Salome, nikasema
Kisugu, kwani utaratibu ukoje?
yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Arafat Saidi, makamu wa Dar es Salaam Young Africans, Arafat Haji.
Si Haji.
Siku moja aliwahi kuandika kwenye peji yake, ukiona maji yametulia usifanyeje? Usiyatibue. Usinitibue Salome, niache. Ninyi waandishi wa habari mna shida. Ile hali iliyotokea sasa hivi ingekuwa Simba mnasema kuna mchezaji mule wa Tanzania wengi wanajua kasajiliwa kama mchezaji wa nje. Sio kweli, amesajiliwa kama Mtanzania. Wewe unajua?
Kwa hiyo tutashuhudia idadi ya wachezaji wa kigeni imezidi, lakini ndani amewekwa kama Mtanzania.
Kafanyeni research waandishi wa habari, mmekuwa wavivu, nendeni mkachimbe. Wewe unasema kwa mujibu wa maelezo ninyi waandishi wa habari. Jana ndio mmetoa kwenye posti zenu. Yanga wamechukua wachezaji wawili kutoka wapi?
Kutoka Singida Black.
Wataje majina.
Kuna Maarufu Shakei anatajwa mule.
Cheke mtu wa wapi? Ndani nje.
Nje.
Huyo mwingine
Okay, kaya nifuatilie vizuri.
Kamara, ndani nje.
Nje.
Nenda kafuatilia kwenye wachezaji wao wawili.
Kwa hiyo kuna mmoja
Kama mmoja hajasajiliwa kama mchezaji Mtanzania kwa maana ya mzawa, njoo kate masikio haya.
ni Koi Kisugu. Hizi taarifa umetoka nazo wapi?
Semeni, semeni. Nyinyi waandishi wa habari mmesababisha uongozi wa Simba utukanwe.
Engineer Hersi Said, mimi namtaja kwa sababu namweza. Simuogopi mimi rafiki yangu. Yule kanzidi kwa pesa tu, lakini kwenye elimu inawezekana tukawa tunapambana. Ndio.
Ni kweli Kisugu.
Nije na vyeti kesho.
Umenyanyua mapanga juu.
Nije na vyeti kesho. Nije.
Njoo navyo.
Wakati anakwenda kumtambulisha yule kama nani Conte. Conte Kante mnaita Conte.
Conte, Musa Balla Conte.
Musa Balla Conte. Nyinyi waandishi wa habari mlisababisha viongozi wa Simba kutukanwa.
Kwa sababu ilisemekana mlikuwa mnamhitaji.
Mkasema Simba kapigwa bao, bonge la mchezaji, midfield ya ajabu. Leo anakwenda kwa mkopo, hana thamani hata embe dodo lilotoka Kisiju inauzwa. Yeye amekwenda kwa mkopo, la habari hiyo. Mnasema Sport Point mnasema kanunuliwa 2 billion point 5, mnasema ana hadhi hiyo, ana sifa hiyo.
Yamezungumzwa. Lakini anatolewa.
Na mimi nategemea leo Salome, fanyeni research kwa watu wote waliotukana viongozi wa Simba juu ya mchezaji yule Balla Conte, nendeni wakaombe radhi viongozi wa Simba.
Lakini huenda pia mlimhitaji Kisugu.
Ngoja Salome, hiyo kazi nakupenda. Na mimi nasema huu mwaka naingia kivingine. Kama mjaenda na wale watu wenu kwenda kuomba radhi viongozi waliotukana katika hilo, tusitafutane. Hasa nakwambia, kwa sababu nakuweza. Haijawahi kutokea kwenye bara la Afrika viongozi wanaojua quality players kama Simba. Yuko wapi mchezaji katambuliwa kwenye draft? Huyu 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 huyu. Wewe si ndio unaandika wewe? Simba yapigwa bao wewe.
Na bado inasemekana
Mchabadilisha maneno yenu. Yule kizuruda kishatamtaa Hans Rafaeli. Nini alikiandika? Mmemsema? Mwambieni Hansi asijifiche mvua kwenye ganda la mua, tunamuona tutamwambia.
Asijifiche.
Mvua kwenye ganda la mua.
Lakini Kisugu inatokea.
Hakuna cha lakini Salome, mkaseme.
Tutasema, lakini pia sajili huwa zinatokea.
Sasa kama tutasema, simama hapa mbele ya kamera, waambie kwamba Yanga mlisajili bomu, sio mchezaji yule.
Walisajili upepo tu uenda umeenda vibaya.
Semeni.
Takwimu zake.
Kaskazi ilikuwa nyingi.
Takwimu zake tunajua zilikuwa bora.
Waandishi wa habari Ole wenu waandishi wa habari na mafarisayo, maneno amezungumza Mwenyezi Mungu kuliko kabla kuleta wanadamu kwenye dunia. Hawa ndio waandishi tuliokuwa nao. Hivi Salome umo au umo?
Simo. Lakini pia
Ndugu zanguni, kuna muda lazima tuwe serious. Nawapenda sana waandishi wa habari. Tumeanza mwaka vizuri na na imani tutamaliza mwaka vizuri.
Vizuri.
Lakini baadhi yenu waandishi wa habari mlitumika vibaya kwenda kuibomoa Simba kwa maneno yenu. Badilikeni.
Mwandishi wa habari.
Kwanza kuna Lalbadi inawatafuta.
Kwa bado inazengea zengea.
One Salome umestuka kidogo. Kwanza kuna Lalbadi inawatafuta. Lakini pili, Kisugu anatengeneza pinsu baadhi yenu kuwachukieni. Mmetengeneza propaganda miaka miwili iliyopita kugombanisha kati ya Simba na uongozi wake. Mwaka unakwenda kugeuka, tubadilike. Leo Simba ikiwa imara, taifa linakwenda kuwa imara. Leo Yanga ikiwa imara, taifa linakwenda kuwa imara. Leo Azam ikienda kuwa imara, taifa linakwenda kuwa imara. Black Star aka Yanga B ikiwa imara, taifa linakwenda kuwa imara.
Na Young Africans ikiwa imara.
Nimesema Salome alikuwa wapi? Mbona? Anataka niitaje Yanga eti.